Hali ya majonzi pamoja na simanzi imetawala Tanzania nzima baada ya kusikia kifo cha Grace Mapunda. Ni mwigizaji mahiri kabisa na tumeanza kumtazama huyu kuanzia kipindi cha ITV 2003 pale 2004. Ni mmoja kati ya wamama ambao walikuwa wanafanya vizuri kabisa kwenye maigizo mbalimbali na hadi sasa hivi bado alikuwa anaendelea na uigizaji wake na watu wengi wameguswa sana na kifo hiki. Lakini maswali yamekuwa mengi kwamba chanzo cha kifo cha Grace Mapunda ni nini hasa, kwa sababu unajua alikuwa ni mzima tu na kuna vitu mbalimbali ambavyo bado alikuwa anaposti Instagram kuanzia mwezi wa 9, mwezi wa 10. Ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram ni mtu ambaye anaonekana alikuwa na afya njema kabisa na alikuwa haumwi wala nini. Sasa Watanzania leo hii waliposikia kwamba Grace Mapunda amefariki dunia, kuna baadhi ya watu walihisi labda pengine amepata ajali au kuna ugonjwa wa ghafla kabisa ambao umemchukua. Sasa leo hii moja kwa moja nakuletea chanzo cha kifo cha Grace Mapunda. Na unajua huu mwaka bwana umekuwa ni mwaka ambao kuna matukio mengi sana, asilimia kubwa ya hawa watu maarufu, na ndani ya miezi michache tu hapa tayari hadi sasa hivi tumepoteza wasanii na waigizaji mbalimbali. Kwa mfano amefariki Marco wa Zabron Singers ambaye alifariki mwezi wa 8, lakini pia baada ya hapo amefariki Dida, amefariki Mzee Pembe na sasa hivi amefariki Grace Mapunda. Na kuna watu wengi sana ambao sasa hivi ni watu maarufu nasikia kwamba wanafariki na vitu kama hivyo. Sasa jambo hili limeleta hofu kwa Watanzania na of course watu wengi wanasema sasa hivi itabidi tuzidishe maombi kwa sababu vifo vimekuwa vingi sana na ukizingatia tuko mwisho wa mwaka. Sasa inasemekana kwamba chanzo cha kifo cha Grace Mapunda, inasemekana kwamba siku ya juzi moja kwa moja alijisikia vibaya na ikabidi ndugu pamoja na wanafamilia wampeleke kwenye hospitali ya Mwananyamala, na amekaa pale siku ya kwanza, siku ya pili ambayo ndo jana sasa, na siku ya tatu leo hii asubuhi tunaamka na taarifa kwamba Grace Mapunda amefariki dunia. Hili ni jambo ambalo kiukweli kabisa limeleta hofu kubwa sana na huzuni kubwa sana kwa Watanzania, na watu wengi wanasema hili ni pengo kubwa sana ambalo halitofichika kwa hivi karibuni. Asante sana kwa habari mbalimbali kuhusiana na msiba wa Grace Mapunda. Basi moja kwa moja nitakuletea kupitia hii hapa channel. Kaa karibu kabisa na channel hii kwa habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na niwape pole familia, ndugu na rafiki wa Grace Mapunda. Asante sana na uwe na siku njema.